Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyil amin Sayyidina Muhammadin Abul Qasim sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum biihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah tabaraka wa taala, Mwenyezi Mungu ambaye ametuwafikisha kukutana katika siku tukufu yaumul Jumaa. Walillahi alhamdu, si kwa uwezo wetu isipokuwa ni kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala. Walillahi alhamdu, kwa uchache tuseme alhamdulillah kwa ile neema ambayo Allah tabaraka wa taala ametupa ya kuweza kupata wasaa tena wa kukutana katika kukumbushana yale ambayo yaliyokuwa ya kheri. Lengo ni kukumbushana, na kukumbushana maana yake ndiko ambako kutaweza kutuletea mafanikio hapa ulimwenguni, lakini pia hata akhira mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walillahi alhamdu. Na leo tutakumbushana lengo la kuumbwa watu na majini. Yani Allah tabaraka wa taala ametuumba sisi watu, lakini pia amewaumba na majini. Nini lengo kubwa? Hili ndilo ambalo leo hii tutazungumzia na tutakumbushana. Tega sikio kwa makini kwa kunisikiliza kwa weledi na utashi, ili uweze kunufaika katika hichi ambacho nitakachokuwa na kukumbushia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba. Katika kutuumba hakutuumba tu hivi hivi, yani kwa maana tuje tuishi tu, la, alituumba kwa makusudio na malengo maalumu. Yani kila kitu unachokifanya katika maisha yako ni lazima kutakuwa na lengo. Yani hata leo hii ukisikia mtu ameoa au mtu ameolewa, yani kuna lengo maalumu. Lengo la ndoa ni kuja kupata kustiriana, yani kuja kujihifadhi, yani mtu anapoolewa anakuwa amestirika. Sasa lakini pia hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa ametuumba sisi pamoja na majini, lipi lengo ambalo Allah Tabaraka wa Ta'ala alikuwa ametuwekea? Kwa umakini na kwa mazingatio yaliyokuwa mazuri tutayapata leo kupitia Al-Qur'an Al-Karim. Kwa maana Qur'ani ndiyo ambayo itakayotubainishia, itakayotuelezea, itakayotufufunulia lipi lengo la sisi kuletwa katika ulimwengu wa kidunia. Kwa sababu kabla ya kuumbwa sisi, kwa maana kabla ya kuumbwa mwanadamu, mpaka mwanadamu anakuja kuumbwa kuleta katika ulimwengu wa kidunia, lipo lengo ambalo Allah Tabaraka wa Taala alitaka mwanadamu huyu aje kukaa. Alitaka mtu huyu aje kukaa katika ulimwengu huu, lakini ajue nini malengo yangu. Ukiwa kama mwanadamu, ukiwa kama mtu, lisikilize lengo hili ili likufanikishie katika maisha yako, kwa sababu hakuna mtu ambaye asiyeishi katika ulimwengu wa kidunia ikiwa hana malengo. Yani kila mwanadamu ana malengo yake. Leo hii vijana wanasoma, wana makusudio. Kijana anamaliza diploma, mara anamaliza degree, mara anamaliza hichi, mara anamaliza kile, mpaka anafikia masters. Yani kwa maana ana malengo. Yale malengo yake ayatazame kwa umakini, lakini inatakiwa sasa agundue kwamba mimi pia nina malengo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu mimi ni mtu. Kwa hiyo kama ni mtu, yapi malengo ambayo Mwenyezi Mungu anayataka mimi niyasimamie? Ni swali la msingi, lakini hili swali litatujibu kupitia Al-Qur'an Al-Karim katika Suratu Dhariyat aya 56. Allah Tabaraka wa Taala anatuambia, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah Tabaraka wa Taala anatuambia wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, kwamba Allah Tabaraka wa Taala hakuwaumba majini na wanadamu na watu isipokuwa lengo kubwa la kuwaumba kwao ni kuja kumwabudu Allah Tabaraka wa Taala. Lengo letu la sisi kuletwa katika ulimwengu wa kidunia, ulimwengu wa au ambao tunaoishi, Allah anatutaka tuje tumwabudu. Yani tazama Mungu alivyokuwa ana makusudio makubwa, ana malengo makubwa juu yetu sisi, mimi na wewe, yule na yule mwingine. Lengo la kuletwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ulimwengu ni kuja kumwabudu Allah Tabaraka wa Taala.
Yani kutambua kwa maana malengo yetu sisi ni kuja kumwabudu Allah tabaraka wa taala, na ibada ni ismun jami'un likulli ma yuhibbuhu Allah wa yarda. Ibada ni kitu ambacho kimekusanya yale yote ambayo yenye kupendeza mbele ya Allah tabaraka wa taala, lakini pia Allah akaridhia. Ukiwa unakula, hiyo ni ibada. Hata ukienda kujisaidia haja kubwa au haja ndogo, hiyo pia ni ibada. Lakini hata kukutana na mkeo katika tendo la ndoa, ile pia ni ibada. Lakini hata kutoa ni ibada. Lakini pia hata kuswali ni ibada. Umeona mfumo wa maisha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutaka tutambue hili kwanza. Kabla hujaingia kuswali, kabla hujaoa, inatakiwa kwanza ujue nini lengo langu la mimi kuwepo katika ulimwengu huu. Kwa maana ulimwengu huu wewe umeletwa, kila unachokifanya ni ibada. Kutembea kwako ni ibada, unapofanya kazi pia ni ibada. Yani kila unachokifanya katika hatua ya maisha yako, hiyo kwako ni ibada. Yani malengo yetu hapa ulimwenguni ambapo Allah tabaraka wa taala ametuleta kwa makusudio ya kuwa tunamwabudu Allah tabaraka wa taala, na ametuumba kwa mfano. Yani huko kutembea kwako na hata kule kulala kwako nako pia ni ibada. Yani kule kupumzisha akili yako ni ibada. Ndio Allah tabaraka wa taala ametuwekea mfumo huo. Litambue lengo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuleta katika ulimwengu wetu wa kidunia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala malengo aliyotuwekea ni kumwabudu yeye Allah tabaraka wa Taala. Ukiwa unakula, jua kabisa ninakula, lakini hii ni ibada. Lakini hiyo hiyo ibada sasa itakuja katika hukumu, na hukumu sasa zimegawanyika katika mafungu matano. Kuna hukumu itaitwa ni wajib, kwa maana ukisikia wajib ni ile ambayo unafanya unapata thawabu. Lakini pia kuna hukumu inaitwa ni sunna. Ukisikia sunna maana yake ni utaratibu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia kuna hukumu inaitwa makruhu. Ukisikia makruhu ni kitu ambacho yani ukikifanya upati dhambi wala upati thawabu. Lakini kuna kitu kinaitwa mubah, kwamba ibaha maana yake ni kufanya kitu ambacho kinapendeza lakini hutopata thawabu wala hutopata dhambi. Lakini pia kuna kitu kinaitwa haramu. Haramu ukifanya maana yake unapata dhambi. Yani ukifanya haramu unapata dhambi. Sasa hizi ni hukumu tano za kisheria. Kwa maana hizi hukumu sasa Qur'ani na Sunna ndizo ambazo zinasimamia hukumu hizi sasa. Lakini ibada kama ibada, yani lengo kama lengo la sisi kuletwa katika ulimwengu wa kidunia, lengo letu kubwa ni kuja kumwabudu Allah tabaraka wa taala. Sasa ibada yetu ndio itakuja itafungamana na hukumu hizi tano. Kuna hukumu ya wajibu, mathalan kuswali ni jambo la wajibu kisheria, yani ukiswali unapata thawabu na ukiacha kuswali unapata dhambi. Lakini unapofanya jambo la haramu unapata dhambi. Kwa nini? Mathalan ukiwa unazini, yani zinaa ni haramu kisheria, lakini hebu geuza, unapokuwa umeoa unapata thawabu, kwa sababu hii ni ibada, lakini ibada yenyewe imefungamana na mafungo ya kisheria. Yani inapokuja dalili ya kisheria ya kukataza, ndiyo ambayo inakuja kuharamisha jambo fulani. Inapokuja nahi ikija kukataza, kwa maana inasababisha jambo hilo kuwa ni haramu. Lakini inapokuja amri sasa, imma itakuwa ni amri ya wajib au imma itakuwa ni amri ya nadbu. Kwa maana ya wajib inatupasa tufanye kama kuswali, lakini pia hata ibada ya sunna. Zipo sunna nyingi ambazo zimetokea kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yatakiwa sisi tuzifanye. Niwahusie pamoja na kuhusia nafsi yangu kuligundua lengo la kuwa sisi wanadamu nini tumeumbiwa na Allah tabaraka wa taala, nini ambacho Allah tabaraka wa taala ametuleta katika ulimwengu wa kidunia. Ulimwengu huu kama hautogundua malengo, yani kama hautogundua impact ya baadaye, utatengeneza matatizo makubwa. Allah tabaraka wa taala ametuwekea kitu muhimu, si kingine isipokuwa ni kumwabudia yeye Allah tabaraka wa taala. Jua kabisa ukitembea upo katika ibada, chochote unachokifanya upo katika ibada. Sasa ukikifanya kwa ubaya, kwa sababu viungo vyetu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba, na hivi viungo ndivyo ambavyo vinatekeleza hayo katika miongoni mwa mambo ya ibada. Ukivikosea sasa katika kuyatekelezea maamrisho yake, maana yake ndio utaingia katika haramu. Lakini ukikifanyia katika utaratibu mzuri, utaingia katika wajibu ambao utapata thawabu.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa viungo ambavyo kila mwanaume ana kiungo chake, lakini pia hata mwanamke ana kiungo chake. Mwenyezi Mungu ametuumba akatuwekea mfumo wa ibada, si nyingine isipokuwa ni ndoa. Sasa ukiwa unafanya zina, maana yake unapata dhambi, lakini ukiwa umeingia katika ndoa utakuwa unapata thawabu, kwa sababu ndoa itakuwa ni jambo katika fungu la nini? Katika ibada, lakini ibada ambayo imesimamiwa katika hukumu ya sunna ambayo unapata thawabu. Lakini zina ni katika jambo la haramu ambayo Allah tabaraka wa taala ametukataza, kwa utakuwa unapata dhambi. Ibada ni kitu muhimu sana na ndiyo malengo ya mwanadamu kuwepo katika ulimwengu wa kidunia. Lakini pia hata majini Allah tabaraka wa taala amewaumba pia kwa lengo la kuja kumwabudia yeye Allah tabaraka wa taala, na si kuwatesa wanadamu kama vile ambavyo leo utasikia mtu anakuambia amepandisha majini. Wale sio majini, jini hawezi kupanda kichwani. Chukueni ilmu ya msingi sana, jini hawezi kupanda kichwani hata siku moja. Vile vinakuwa ni vishaitani ambao yani vinakuwa tu vinamuingia mwanadamu, lakini jini hawezi kumuingia mwanadamu katika kichwa chake, kwa sababu kuna tofauti hapo. Ni ilmu pana sana, ni ilmu kubwa sana. Majini wanaishi katika ulimwengu wa kidunia, lakini ndani ya majini wapo mashaitani. Hao mashaitani ndio ambao wanaosumbua wanadamu na kuwaingia katika vichwa vyao na kuwasumbua. Hata wengine utasikia wale mashaitani ambao wanaingia wanawake, wanaoingilia wanawake ambao ni majini mahaba. Hawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nao pia amewaumba, lakini wapo ambao wanakosea. Hawa wanaokosea wanapata dhambi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama vile ambavyo walivyokuwa wanadamu ambao hawajitambui na hawajui kwamba nini lengo la kuumbwa kwetu sisi wanadamu. Lengo la kuumbwa kwako mwanadamu ambaye mimi na wewe au wewe mtu, Mungu ametuumba kwa lengo la kuja kufanya ibada. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Mwenyezi Mungu hakuwaumba wanadamu na majini isipokuwa lengo na makusudio ni kuja kumfanyia ibada Allah tabaraka wa taala. Na ibada ni kila kitu ambacho unachokiona katika mfumo wako wa maisha unaoishi. Hata leo hii kule kuchezea simu yako nayo pia ni ibada. Yani unapochezea simu yako pia ni ibada, lakini inategemea, inawezekana simu yako hiyo hiyo ukawa ndani yake kuna vitu vibaya, ima unatuma message za uchafu, vitu vibaya vibaya, lakini ukitumia hiyo simu yako katika kutuma vitu vizuri au kuangalia vitu vya khairati, vitu vizuri, basi utakuwa katika ibada na utapata thawabu. Hata zile MB zako unazotumia zitakuwa maana yake katika fungu la kuingizia thawabu. Lakini hebu tazama, ukiwa unatumia simu yako hiyo hiyo katika kuangalia ima picha za haramu, picha mbaya, picha chafu chafu, zile picha na zile MB zako zitakusababishia utakuwa unapata dhambi. Ndugu zangu, niwahusie ndugu zanguni ambao mnanitazama kwa umakini, Mwenyezi Mungu ametuleta katika ulimwengu huu wa kidunia kuja kufanya ibada, na ibada ni kitu chote ambacho unachokifanya. Nitakupa mfano. Ikiwa unalala kama mwanadamu, mwanadamu yoyote inatakiwa alale, yani kule kulala ni kupumzika, na kulala pia ni ibada. Yani vile tunavyolala tunapata thawabu. Yani ukiwa unalala unapata thawabu kwa sababu kulala ni ibada. Lakini pia hata vile unapotembea ukaenda kufanya kazi, nayo pia ni ibada, unapata thawabu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba katika ulimwengu wa kidunia akatuwekea malengo maalum. Lengo kubwa sisi kuletwa katika ulimwengu ni kuja kumwabudia Allah Tabaraka wa Ta'ala. Ewe ambaye leo hii umejiwekewa malengo yako, kwa maana nikifika baada ya miaka 10 niwe mfanyabiashara mkubwa au niwe mtu mkubwa katika watu wakubwa, basi tambua na kujua kwa maana pia Mwenyezi Mungu anayo malengo ambayo ametuwekea kama sisi viumbe wake, kama watu wake, si lingine isipokuwa ni kumwabudu yeye Allah Tabaraka wa Taala. Na hili inatakiwa uliingize ndani ya moyo wako, lakini liwe katika akili yako juu ya kile chote ambacho unachokifanya, jua hicho kwako wewe ni ibada, na utaulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tutaulizwa kwa mikono yetu, tutaulizwa kwa miguu yetu, tutaulizwa kwa midomo yetu, tutaulizwa kwa macho yetu, kwa sababu hivi vitu vyote ni vitu ambavyo vinafanya kwa kupitia mfumo wa malengo ambayo Allah Tabaraka wa Taala ametuwekea, si lingine isipokuwa ni kumwabudia yeye Allah Tabaraka wa Taala.
Ukijua thamani ya Allah kwa kumwabudia, basi utajua thamani ya jicho. Leo hii kuna mtu ana jicho analilia lile jicho lake kwa sababu aone, kwa sababu kule kuona kwake pia ni ibada na anapata thawabu kwa kule kuona kupitia hilo jicho lake. Tumuombe Allah tabaraka wa taala atuwafikishe mimi na wewe katika kugundua lengo la kuwa kama wanadamu, kuwa kama watu katika ulimwengu wa kidunia, ili tuweze kupata mafanikio hapa ulimwenguni mpaka kesho akhira mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wama alaina illa albalaghul mubin wal afwa minkum. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.